Mzee wa Mikito Nunu.
Yaani mimi nilikuwa napenda muziki tangu udogoni na nilikuwa najua mimi nitakuja kuwa mwanamuziki. Kwa hiyo nilivyozidi kukua kuingia ile shule ya msingi, sekondari, naona mimi ni mwigizaji, sauti ya kuimba sina kabisa, yani sina. Kwa hiyo mwisho wa siku nikasema acha nikae kwenye uigizaji, lakini dancing napenda na ni ndoto yangu, ipo siku lazima nitakuja kufungua shule ya kucheza muziki.
Hujawahi kuwa siku moja kufikiria labda uwe dancer wa mwanamuziki mkubwa tu Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania?
Siwezi, nataka tu mimi niwe na shule ambayo itafundisha watu kucheza muziki.
Tumekuona bwana kukiwa na uzinduzi wa filamu zenu ambazo nyie upo na wewe pia ni mmoja kati ya mtu ambaye anasemekeka hupo. Kwanza kwa kifupi unaweza ukatuweka vipi katika filamu ambayo upo? Na hisi ni filamu moja ambayo inaitwa mtuweke sawa ile filamu.
Ni mimi niko kwenye tamthilia ya Panguso. Yeah.
Unaweza ukatueleza humu ndani Shamsa ulicheza kama nani ama umecheza kama nani?
Tamthilia ya Panguso nimecheza kama mtoto wa Shaboko, mtoto ambaye nilikuwa mjeuri, yani simheshimu mamangu, Mswahili, yani sio Mswahili, Mswahili hasa ndio nilichocheza, lakini mwisho wa siku ni tamthilia nzuri, kila mtu kacheza kwa nafasi yake, lakini mimi kwa nafasi yangu nimependa sana kwa sababu kwanza nimekutana na Ashaboko, kwa kwangu ilikuwa ni faraja kubwa sana. Yeah.
Ndoto ya wasichana wengi sana ni kuwa waigizaji wakubwa Tanzania. Lakini tunaona kwa upande wa wanadada wengi ambao wanaingia kwenye tasnia ya Bongo Movie huwa kama hawafikii yale mafanikio ambayo kama wanafikia vijana wengi wa kiume. Unahisi wasichana wengi wanafeli upande gani kwenye upande wa tasnia ya Bongo Movie?
Wasichana
Sasa wakina dada tuseme warembo kama nyinyi.
yani hatudumu kwenye
Yaani mara nyingi sana mnakuwa mnazidiwa nguvu na wanaume, mnaonekana kama wasichana kwa nguvu yenu inakuwa ndogo sana.
maybe ni kwa sababu wengine hawako serious na kazi, wengi wanachukulia tu kama mtu kaingia ameigiza amejulikana muonekana, that's it, lakini so kuchukulia serious wa kazi. Waigizaji ambao tuko serious na kazi ni sisi tu wachache ambao tuliobakia. Kwa hiyo mimi nadhani pia kutokuwa serious na kazi ndio imepelekea tasnia ya filamu kutodumu. Yeah.
Kwa hiyo kwenye hii filamu mpya tuone sasa uwezo ule wa Shamsa utakuja kuwadhihirishia Watanzania kuwa Shamsa ni mmoja kati ya mwigizaji mkubwa sana wa kike Tanzania.
Yes, kupitia tamthilia ya Panguso nathubutu kusema mimi ni mwigizaji bora. Yeah.
Tofauti na hiki sasa ambacho watu wamekiona baada ya hii tamthilia ya Panguso kama kutambulishwa rasmi, kuna kitu gani ambacho Shamsa ambacho anacho kwa upande wake? Yani tuone tamthilia ambayo labda utakuwa unaimiliki wewe, tutarajie kuona kitu kama hicho kwa siku hivi za karibuni?
Kitu?
Tutegemee kuona tamthilia ama kitu chochote ambacho kinahusiana na upande wa movie ambayo kinakuhusu wewe kama wewe, yani uwe msimamizi mwanzo mwisho.
Yes, inshallah Mungu akinijalia nitakuja kuproduce tamthilia yangu very soon na movie pia very soon.
Moja kuhusu kati ya story nyingi ambazo zimepata headline nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii ni swala la mwigizaji mwenzenu kwenye tasnia ya Bongo Movie Irene Uwoya, baada ya juzi kumwaga machozi baada ya mtoto wake kutupiwa maneno makali sana kwenye mitandao ya Instagram na kama ilimchoma hivi, na mtoto naye pia alifunguka kama kitu ambacho kimemuumiza. Shamsa, unaweza ukaongeleaje kile kitu, sababu huu ni mwenzenu ambao mnashirikiana kwenye mambo ya movie? Unaweza ukaongeleaje kile kitu cha mtoto yule baada ya situation zile zote ambazo zimeendelea kwenye mitandao ya kijamii? Kwa upande wako wewe ni kama mama, lakini pia nahisi ni mmoja kati ya marafiki pia, unaweza ukaongeleaje kitu kama hicho ambacho kimetokea kwenye mitandao ya kijamii?
Kikweli niliumia sana kama mzazi, lakini pia mimi Krish ni mtoto wangu. Mimi uzuri wa Krish, ile Irene amejifungua mtoto, msanii wa kwanza pekee Tanzania nzima aliyempigia simu ni mimi. Mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kumuona Krish alipojifungua Irene. Kwa hiyo ni mtoto ambaye namjua siku ya kwanza ameona katoka kujifungua Irene na mpaka anakuwa. Ni mtoto ambaye nampenda sana, ni mtoto ambaye ana discipline, very smart boy. Yes. Kwa hiyo mimi nachosema tu watu wa mitandao wanapoanza kuongea kitu hasa swala la mtoto, hebu kidogo wawe na hekima na busara, kwa sababu hakuna mtu anayependa kusema mtoto wake vibaya. Mtoto wa mwenzio ni mtoto wako pia. Unapomsema mtoto wa mwenzio, jigeuzie wewe kama mtoto wako ndo anavyosemwa hivyo. Kwa hiyo tuwe makini sana huko kwenye mitandao, ifike mara tuwe tuna hofu ya Mungu pia, tusiwaseme vibaya watoto. Lakini pia I know Irene ni very smart woman, najua atakuwa ameweka vizuri mtoto wake, kwa sababu kwa upande mmoja inaweza kama imemharibu kisaikolojia yule mtoto mpaka kafika kipindi nini kajirekodi kaongea, inauma sana. Nikikuwa nimeona ile clip ni machozi yalinitoka, niliumia sana. Lakini what I'm saying ni kwamba yani mwisho siku mnachoweza kusema kumshauri Irene, Na mimi nilichojifunza, hebu tuache watoto wetu wawe na maisha yao tu, tuweke pembeni, tusiweke kwenye mitandao. Ndicho nilichojifunza mimi kikubwa, tuache watoto wetu kama watoto wetu, wawe na maisha yao huko kivyao, lakini tusiwaweke kwenye mitandao. Imetokea labda birthday thing au siku moja moja, lakini tusiwafanye watoto wetu wakawa midomoni kwa watu muda wote. Pia itawasaidia wao pia kustiki kwenye msemo yao moja tu kwamba mimi ni Terry, natakiwa nisome hivi na hivi, lakini tusimweke mazingira kwamba mtoto wa Shamsa Ford, ile pia inamharibu kiakili. Anatakiwa ajue yeye ni Terry tu, that's it. Yeah.
Hichi imetokana ni kwamba maneno mengi yamekuja kama kuingia sana sana wasichana ambao ni mastaa Tanzania, kwamba ni watu ambao wanawalea watoto wao yani maisha fulani ambayo yanaonekana kama kizungu sana, yani ile uigaji umekuwa mwingi sana, ndio maana watoto pia wanakuaga hivi. Kwa upande wako unaweza ukaizungumziaje? Sababu wewe ni mtu ambaye pia ni mama, unaweza ukazungumziaje wewe kwa upande wa malezi ya hawa watoto mpaka baadaye inakuwa vitu kama hivi vinakuja vinatokea?
Kikubwa zaidi tuwalee watoto wetu kwenye maadili, uzungu saa uwepo na uswahili wetu pia tusiusahau. Na yani hivyo tuwalee tu katika mazingira mazuri, wamjue Mungu, waefu na Mungu, heshima, upendo, umfundishe baya, umkataze baya. That's it.
Kwa upande wa mtoto wetu, labda wewe ambaye uko naye, wewe ni mtoto ambaye naye mara nyingi sana sioni kama vitu kama hivi vikitokea kwa upande wako. Vitu gani ambavyo unavilinda ili kuhakikisha mtoto wetu tunamweka sawa na anaishi maisha ambayo yako sawa na watu, jamii wakamuelewa zaidi?
Asitaki kumuongelea mwanangu, hebu tumwache kwanza. Yeah.
Lakini kitu kingine ambacho kimekuwa kime make headline, moja kati ya mtu ambaye uliwahi kuwa naye kwenye mahusiano pia na yakawa moto sana na kila mtu kuelewa kama sasa Shamsa Ford anatoka na huyu nini, mambo mengi sana ambayo yaliendelea. Hapa namzungumzia Nay wa Mitego. Ni moja kati ya mtu ambaye ameingia kwenye headline baada ya nyimbo yake ambayo inajulikana kama Mungu Yuko Wapi kuwa na maswali mengi sana. Mama tumemsikia akiongea kwenye media fulani, naye alizungumza vitu vingi sana kama ana hofu hofu hivi. Wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa na mahusiano na Nay wa Mitego. Kuna kitu gani ambacho unaweza ukakizungumzia kuhusu Nay wa Mitego baada ya watu kumjia juu kwa maneno mengi sana makali baada ya wimbo wake ambao umeutoa? Najua kuna vingi sana ambavyo utakuwa unavijua.
Nei chizi anamwaga anafanyaga kile anachojisikia yeye. Mimi naye mwenyewe mimi simuelewagi yule baba. Yaani yule simuelewi kabisa kwa sababu mimi hata kati niko naye kipindi kile siku za Ijumaa naye uonani naye. Yaani Ijumaa yoyote uonani naye. Sasa sijui yule mtu aina gani. Mimi najua simuelewi yule kaka yule. Yaani sijui. Na afu ukiangalia nyimbo zake ndio hivyo, mashuka meusi mekundu. Ana nini huyu? Hivi naye una nini lakini? Anatupa wakati mgumu sisi wazazi.
Watu wanasema kwamba Nay wa Mitego ni watu wanasema kwamba ni Illuminati, yani ni Freemason. Unahisi kuna ukweli wowote ambao unazungumziwa hapa?
Mimi naye simuelewi, nikiangalia mashuka mekundu meusi mara sijui hakuna Mungu. Mara Ijumaa uonani na watu unajifungia peke yako. Mimi naye simuelewi. Yule naye yule atueleze tu yaani ni dini gani?
Kwa hiyo Ijumaa inawezekana inaenda kwenye ibada.
Mimi simuelewi. Hivi Ijumaa mimi nilikuwa siona naye kabisa, nipigwa garagaza. Hatoki ndani. Wewe ni mtu aina gani huyo? Ana mafumbo yule kaka.
Mzee wa Mikito Nunu.